Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefungua mkutano wa nne wa dunia wa mafunzo kwa jumuiya ya askari wa kike kanda Afrika na kutoa wito wa kuyatumia mafunzo hayo katika kuhakikisha wanaendelea kudumisha weledi na usalama katika kutoa huduma kwa jamii. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Wa Jeshi la Polisi Tanzania.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa, ambaye alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amesema mafunzo hayo katika mkutano huo utakaojumuisha zaidi ya nchi 10 kutoka bara la Afrika ni muhimu kwa kuwa yanakwenda kuwajengea uwezo katika utendaji wao wa kazi wa kila siku.
Umuhimu wa kongamano hili la mafunzo ni dhahiri, kwani sote tunafahamu kuwa Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ni taasisi yenye malengo madhubuti katika kuimarisha usalama wa nchi na kwenye ngazi za kimataifa. Licha ya hayo, manufaa mengine ni kama yafuatayo. Moja, inawajengea uwezo kwenye nyanja mbalimbali kwa kutoa mafunzo ya masuala mbalimbali ikiwemo yanayohusu jinsia.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa pia akatumia fursa hiyo kuwataka Watanzania kuendeleza kutii sheria na katiba ya nchi katika kudumisha umoja, mshikamano na amani iliyopo.
Hivyo ni fursa za uhuru huu wa mawazo tulionao hapa nchini na nyinginezo zinatolewa kikatiba, na kwa maana hiyo zitumike vizuri, sambamba na kuzingatia swala la haki linakwenda pamoja na wajibu, pamoja na kulinda utu wa kila mmoja na hasa viongozi wakiwemo.
Viongozi wa dini, taasisi za dini ni watu ambao tunawaheshimu sana, jamii inawaheshimu sana, jamii inawapenda sana, jamii inawajali sana. Kuwa makini sana na kuwa na tahadhari kubwa juu ya taasisi zao kutumiwa vibaya, ama aidha kwa baadhi ya viongozi wao ama waumini wao kuzitumia taasisi hizo vibaya kwenye malengo ya kisiasa.
Mwenyekiti wa Shirikisho la Askari Wanawake Tanzania, Kamishna Polisi Susan Kaganda, amesema mafunzo hayo yanakwenda kuwajengea weledi na umakini katika kuhakikisha askari wa kike wanakuwa na uthubutu katika kukabiliana na matukio yote ambayo yanaleta athari katika jamii.
Watapata fursa ya kusikiliza na kujadiliana na wawezeshaji kuhusu mada mbalimbali zinazohusu biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, uhalifu unaotendeka kwa njia ya mtandao, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, maadili na kupinga vitendo vya rushwa, uongozi, utawala, menejimenti ya rasilimali watu, polisi jamii, huduma bora kwa mteja.
Inatujengea wigo mpana wa mahusiano mazuri kitaifa na kimataifa miongoni mwa wanachama kwa kubadilishana uzoefu, kujifunza, kujenga uwezo wa kujiamini na kupeana mbinu mbalimbali za utendaji kazi zinazopelekea kuleta ufanisi na weledi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kazi.
Maafisa wa kike wameonyesha weledi na uadilifu wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu ya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zao kwenye nyanja mbalimbali. Hivyo hatuna budi kuendelea kuwaunga mkono kwa kila namna kadiri inavyowezekana, ikiwa ni pamoja na kusaidia utekelezaji wa mikakati iliyowekwa na shirikisho hili la askari wa kike duniani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.